Ndugu mpendwa mtazamaji, karibu tena siku ya leo katika chaneli yetu ya YOSH Testimony TV, mahali sahihi kabisa ambapo unaenda kusikia neno la Mungu linaloshuhudia kuhusiana na Bwana wetu Yesu Kristo na ufalme wa Mungu hapa duniani, ili kukuwezesha kutembea katika mapenzi ya Mungu katika muda wako ambao utakuwa hapa duniani. Leo ni siku njema tena, tunaendelea na mfululizo wa somo letu linaenda na kichwa kinachosema utambulisho wako katika Kristo, your identity in Christ. Tunajaribu kutafsiri upya utambulisho wako katika Kristo. We redefine your identity in Christ. Tumeshakuwa na vipindi viwili vilivyopita na leo ni kipindi cha tatu. Kipindi cha kwanza tuliweza kusimika msingi imara, kwa nini unapaswa kuweza kujua utambulisho wako katika Kristo, na tukaanza kuangalia wewe ni nani katika Kristo. Na kipindi cha pili tukaangalia nafasi yako katika Kristo, wapi umeketi, wapi umekaa katika Kristo. Leo nakuletea neno la Bwana kukufundisha na kuliachilia neno la Mungu katika nafsi yako ili uweze kujua mambo gani sasa unayo katika Kristo Yesu. Umeshajua kwamba wewe ni nani katika Kristo, umeshajua unaketi wapi katika Kristo. Leo sasa unaenda kujua mambo gani hasa unayo katika Kristo. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea kutoka kwa Bwana, kaa mkao wa furaha ambao utakuweza kusikia neno la Mungu, na hakika utabarikiwa na maisha yako hayawezi kuwa kama yalivyo. Nikuhakikishie tu kwamba Mungu pamoja na sisi mahali hapa. Maandiko yanasema watu wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu, basi mimi nipo hapo hapo. Mimi na wewe tumekusanyika leo hapa kusikia neno la Bwana. Na Bwana Yesu anapokuwa pamoja na sisi, hawi kama mtazamaji, anakuwa na sisi kwa ajili ya kuponya. He is not with us like an spectator. Yupo kwa ajili yetu hapa. Maandiko yanasema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana Yesu yupo mahali hapa akijishughulisha sana na mambo yako. Kwa hiyo tarajia amani ya Mungu kwenye maisha yako, tarajia nguvu za Mungu zinazoponya, zinazofungua kwenye maisha yako. Unaposikia neno la Mungu, tarajia kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu unaposikiliza neno la Mungu. Leo tunaenda kujifunza mambo gani unayo katika Kristo. What do you have in Christ? Wewe kama Mkristo ambaye umempa Yesu Kristo maisha yako na unamwamini kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, mambo gani unayo katika maisha yako? Ni somo zuri sana. Ndio maana unaona ninatabasamu, ndio maana unaona nina furaha, kwa sababu Roho Mtakatifu ananishangiliza ndani yangu kwamba somo la leo hakika litakuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yako ya kiroho, na utapiga hatua kutoka utukufu hadi utukufu, imani hata imani, na neema hata neema. Haleluya. Nianze kwa kuambia kwamba somo la lililopita tulijifunza nafasi yetu katika Kristo. Hii ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia kuweza kuwa na imani na ujasiri wa kuishi vile Mungu anavyotaka kuishi. Angalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 17, maandiko yanasema basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Eliya na Ahabu. Maandiko yanasema Eliya akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Ujasiri wa Eliya wa kumwambia mfalme kwamba mfalme, hakutakuwa na mvua kwa muda fulani katika nchi hii isipokuwa kwa neno langu. Lakini kitu gani kinampa ujasiri huyu mtumishi? Hapo kabla hajasema hiyo neno, anatuonyesha kitu cha maana sana. Anasema hivi, kama Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye mimi nasimama mbele zake. Alikuwa anaelewa position yake mbele za Mungu. Kwa hiyo kutoka kwenye hiyo position mbele za Mungu anatamka haya maneno, na haya maneno yanakuwa. Ndio maana basi kama hujafuatilia somo lililopita, nenda kafuatilie, ili utapokuwa unaishi maisha yako ukitamka mambo, mambo yaweze kutokea. Mungu asiache hata neno moja utakayotamka liweze kuanguka, kwa sababu unaelewa position yako katika Kristo Yesu. Haleluya. So leo tunaenda kuangalia mambo gani tunayo katika Kristo. What do we have in Christ? Jambo la kwanza nataka tukaangalia katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, ile sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa na uzima, kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Maandiko yanasema kwa uweza wake wa uungu, Mungu wetu kwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa hiyo Mungu ametukirimia vitu vichache? Hapana. Vitu kadhaa? Hapana. Maandiko yanasema Mungu wetu kwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, according as his divine power has given unto us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him that has called us to glory and virtue. Mungu ametukirimia mambo yote yapasayo utauwa na uzima. Maandiko yanasema ametukirimia. God has ordained these things for us. Na maandiko yanaeleza vizuri kwamba God has given unto us, ni vitu ambavyo Mungu ameshatupa. Vitu vyote tunavyopaswa, vitu vyote vya utauwa, vya uzima, Mungu ameshatupa. Lakini ili viwe halisi kwako, anasemaje? Anasema kwa kumjua yeye aliyetuita. Tunapomjua yeye aliyetuita katika utukufu, tunafanya yale mambo mazuri yote yapasayo utauwa na uzima yaweze kuwa halisi sana kwenye maisha yetu. Ndio maana basi leo nakufundisha neno la Mungu ili uweze kumjua Mungu aliyekuita katika utukufu, ili yale mambo Mungu ambayo amekukirimia kwa ajili ya utauwa na uzima yawe halisi kwenye maisha yako. Haleluya. Tena maandiko yanasema ametukirimia ahadi mno za thamani, great and precious promise, ili kwa hizo tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu, tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu tukiokolewa na uharibifu uliopo duniani. Haleluya. Kwa hiyo vitu ambavyo ninaenda kukufundisha leo ambavyo Mungu ametukirimia, kwanza ni vitu ambavyo ni vya utauwa, ni vitu ambavyo ni vya uzima, ni ahadi ambazo zinakusaidia wewe kuwa mshirika wa tabia ya kiungu, kuenenda kama Mungu duniani, ili sasa uweze kuokolewa na uharibifu uliopo katika dunia hii. Kwa hiyo ni msingi ujue kwamba mambo ambayo naenda kukufundisha wewe, mambo ambayo Mungu amekukirimia, kwanza ni mambo ya uzima wa milele, ni mambo ya utauwa, ni mambo ambayo yanakusaidia wewe kushiriki katika kuwa mshirika katika tabia ya uungu, ili sasa uweze kuokolewa na uharibifu ulio katika dunia hii. Hii dunia, maandiko yanasema shetani ndiyo mungu wa dunia hii. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba dunia hii imeharibika. Kwa nini imeharibika? Kwa sababu Satan is the god of this world. If Mungu wetu angekuwa ndo Mungu wa dunia hii, na hii dunia ipo hivi imechafuka namna hii, mimi nisingekubali kwenda mbinguni. Kama Mungu angekuwa is the god of this world na dunia hii ndio ipo na uharibifu wa namna hii, can you imagine how heaven is? Hallelujah. Nikisema Mungu wetu sio Mungu wa dunia hii, Mungu anamiliki kila kitu, lakini hii dunia tulipewa sisi wanadamu. Sisi kwa kumwasi Mungu tukampa shetani, ndio ninachokimaanisha. Haleluya. Sasa nataka nikakwambia mambo kama 10 hivi ambayo unayo katika Kristo. Mambo 10 kama mkono wangu, 5 5. Haleluya. Ambayo unayo katika Kristo. Yapo mambo mengi, lakini nataka tukayaangalie mambo haya, ambayo mambo haya yote lengo lake ni mambo yanayoleta utauwa, ni mambo ambayo yanaleta uzima milele, yanakusaidia kuwa na ushirika na tabia ya uungu, yanakusaidia yanakuokoa na uharibifu ulio katika dunia hii. Maana tumeona andiko ambalo nimekusomea linatuelezea kwamba Mungu wetu ametukirimia mambo yote yapasayo uzima na utauwa kwa kumjua Kristo Yesu, na ahadi za thamani nzuri sana ambazo zitakusaidia kushiriki tabia ya uungu na kuweza kukuokoa na uharibifu ulio katika dunia hii. Jambo la kwanza, haleluya. Jambo la kwanza, tunazo baraka zote. Tunazo baraka zote. Haleluya. Maandiko yanasema katika Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3, maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Haleluya. Blessed be God, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus, who has blessed us with all spiritual blessing in heavenly place in Christ. Maandiko yasema Mungu ameshatubariki sisi kwa baraka zote. Baraka kidogo? Hapana. Baraka tatu? Hapana. Baraka zote. Kila aina ya baraka ambayo unahitaji tayari Mungu ameshatubariki nazo. Haleluya. Baraka zote ambazo tunahitaji tayari Mungu ameshatubariki nazo. Na anasema baraka zote za rohoni Mungu ameshatubariki. Mtu atasema mimi sitaki baraka za rohoni, nataka baraka za mwilini. Hakuna baraka za mwilini. Kuna baraka za rohoni tu ambazo zinadhihirika katika mwili. Na kwa nini Mungu ametukirimia baraka za rohoni? Kwa sababu ulimwengu wa roho ni halisi zaidi kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ulifanywa kwa vitu visivyoonekana. Waebrania ile sura ya 11 ule mstari wa 3 unasema kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo ulimwengu unaoonekana ulifanywa kutoka kwenye ulimwengu usioonekana. Physical world was created from spiritual world. Kwa hiyo ulimwengu usioonekana ni halisi kuliko ulimwengu unaoonekana. Ulimwengu usioonekana ni una nguvu kuliko ulimwengu usioonekana, kwa sababu ulimwengu unaoonekana umetokana na ulimwengu usioonekana. Ndio maana maandiko pia yanasisitiza usiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, maana vinavyoonekana havidumu, ila visivyoonekana vinadumu hata milele, kwa sababu ni vina nguvu, ni bora zaidi. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Haleluya. Kinachotakiwa wewe ni kuamini umebarikiwa kwa hizo baraka za rohoni. Ukiamini, imani sasa ndio inakuwa kama mkono wa kuchukua kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Haleluya. Petro alikuwa anajua na mitume kwamba sisi tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kinachotakiwa ni kuenenda tu kwa imani ili tuweze kama kudownload kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuleta kwenye ulimwengu wa mwili. Na maandiko yanasema tumebarikiwa ndani yake Kristo. Ndani ya Kristo kuna baraka zote. Haleluya. Jambo la pili, sisi tunao msamaha wa dhambi. Tunao msamaha wa dhambi. Waefeso 1 mstari wa 7, maandiko yanasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin according to the riches of his grace. Mungu anatusamehe kwa kadiri ya neema yake, sio kwa kadiri ya unavyoweza kulia ili akusamehe, sio kwa kadiri unavyoweza kutoa sauti ili akusamehe. Anatusamehe kwa kadiri ya neema yake, na tunajua neema yake ni infinity, ni unlimited. Hauwezi kuipima na kuwekea kikomo neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni ya ajabu. Haleluya. Maandiko yanasema tunao msamaha wa dhambi, na ndio maana sisi watu wa Mungu hata mtu akitukosea tunawasamehe. Na sasa sisi inakuwa ni tofauti. Mungu kabla hata hatujamwamini alishakuwa ameshatusamehe pale msalabani. Na sisi hata watu kabla hawajatukosea tumeshawasamehe. Ndio maana mimi maisha yangu nimeshatangaza msamaha. Kama kesho kuna mtu atanikosea, mimi nishamsamehe, kwa sababu ndivyo Bwana wangu alivyofanya. Kabla hatujamjua alikuwa amenisamehe. Kwa hiyo na mimi nishawasamehe watu wote. Kwa hiyo mtu akinikosea kesho kutwa, mimi nishamsamehe. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linaniambia ninao msamaha wa dhambi. Sio tu kwamba huu msamaha wa dhambi una kwa mimi na Mungu, lakini unaniwezesha mimi pia kuwasamehe watu wengine.
Like father like son. Kama baba alivyo na mwana alivyo. Kama Mungu wangu amenipa mimi msamaha wa dhambi, natembea nao, na mimi kadhalika kwenye mahusiano yangu na wanadamu, kwa sababu najua watanikosea kwa namna yote ile, nimeshawasamehe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana sina kinyongo na mtu, moyo wangu usafi, mororo. Haleluya. Na maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana, malizia kama unasomaga Biblia, heri wenye moyo safi, maana hiyo sikwambii. Jambo la tatu, tunao urithi wa Mungu. Tunao urithi wa Mungu. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 17, maandiko yanasema waziwazi kwamba na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. And if children, then heirs, heirs of God, and joint heir with Christ, if so be that we suffer with him, that we may also glorified together. Maandiko yanasema sisi tu warisi wa Mungu, tumerisi pamoja na Kristo. Haleluya. Mungu aliahidiana na Ibrahimu akasema uzao wako utabarikiwa. Sisi tunafanyika wana wa Ibrahimu kwa imani, kwa kumwamini Kristo. Maandiko yanasema ikiwa nyinyi mnamwamini Kristo mmefanyika wana wa imani, na wana wa imani ndio wana wa Ibrahimu, na wana wa Ibrahimu ndio pekee wanaweza kurithi baraka za Mungu ambazo Mungu aliahidiana na Ibrahimu. Haleluya. Kwa hiyo sisi tuwarisi pamoja na Mungu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo wewe kama mwana wa Mungu unayo. Unazo baraka zote za rohoni, unao msamaha wa dhambi, lakini pia wewe ni mrithi wa Mungu, una urithi wa Mungu. Jambo ambalo unatakiwa kufanya ni kujua urithi wa Mungu manake nini. Utafute kuweza kujifunza na ujue kwamba wewe kama mrithi wa Mungu unapaswa kuenendaje, ili usiwe kama yule mtu ambaye anazungumzwa katika Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa kwanza kwamba mrithi akiwa bado ni mtoto hawezi kunufaika na urithi ambao amepewa mpaka atakapokuwa mkubwa. Sasa hapo azungumzii umri, anazungumzia maturity. Haleluya. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ambalo ni jambo zuri sana, kila kitu ni chetu. Haleluya. Maandiko yanasema kila kitu ni chetu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 21, maandiko ndio yanatueleza jambo hili jema la baraka. Maandiko yanasema kila kitu ni chetu. Nitakusomea. Maandiko yanasema basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, au all things are yours. Kwamba ni Paulo au ni Apolo au ni Kefa au dunia au uzima au mauti au vilivyopo sasa au vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu, na ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Ngoja nikusomee tena kwa mara nyingine tena. Tupo kuandika point ya 4 inasema kila kitu ni chetu. Basi mtu yeyote asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu. Hebu mpendwa mtazamaji sema vyote ni vyangu. Vyote ni vyangu. Kwamba ni Paulo au ni Kefa au ni Apolo au dunia au uzima au mauti au vilivyopo au vitakavyokuwapo, vyote ni vyangu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Haleluya. Na mimi ambaye hivyo vyote ni vyangu ni wa Kristo, na Kristo ni wa Mungu. Haleluya. Sasa hawa watu wa Korinto walikuwa wapo wamejigawanya. Kuna watu wanasema sisi ni wa Paulo, kuna watu wanasema sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Kefa. Lakini andiko linakuja kusema kwamba msijisifie wanadamu, vyote ni vya kwenu. Kwamba hao watumishi ambao nyinyi mnasema ni wa kwenu, kama ni Paulo, ni Petro au ni Apolo, hao watumishi wamewekwa na Mungu ili wawatumikie nie. Kwa hiyo hao watumishi ni wa kwenu wote. Haleluya. Maandiko yanasema vyote ni vya kwenu. Hao watumishi wamewekwa na Mungu kwa ajili yenu. Anasema na dunia, maanake ulimwengu pia ni wa kwetu. Maanake chochote kile ambacho kipo kwenye ulimwengu kipo kwa ajili ya kipo kwa ajili ya Mungu, kipo kwa ajili ya manufaa ya Mungu. Kwa hiyo kama kipo kwa ajili ya manufaa ya Mungu, Wewe ukiwa umejiambatanisha na Mungu na kutembea na Mungu, ulimwengu wote unatakiwa ufanye kazi katika kuhakikisha kwamba wewe unafanikisha kile kitu cha kimungu. Kwa hiyo ulimwengu mzima ni mali yako pale ambako unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Inamaanisha chochote kile ambacho kipo kwenye ulimwengu kinapaswa kikusaidie wewe kutembea na Mungu wako. Haleluya. Chochote kile ambacho kipo kwenye maandiko yanasema dunia nzima. Na maandiko yanasema uzima. Maana yake hata uzima pia ni wa kwako. Kila siku ambayo upo hai, kila siku ambayo ni mzima, ni siku ambayo unatakiwa uitumie katika kuhakikisha kwamba unatembea na Mungu na kufanya yale ambayo Mungu amekusudia. Na maandiko yanaendelea kusema hata kifo pia ni kwako. Inaonyesha kwamba sisi watu ambao Yesu Kristo anaishi ndani yetu na uzima milele, kifo kwetu sisi sio jambo baya. Kifo ni mlango wetu wa kuingia katika uzima wa milele, kuonana na Bwana wetu ana kwa ana. Kwa hatuogopi kifo. Tukiwa hai au tumekufa, Yesu ni Bwana. Tukiwa hai tutamtumikia Mungu. Tukiwa tumekufa tunajua tu pamoja na Bwana. Hatupotezi. Katika ufalme wa Mungu hamna kupoteza. Haleluya. Na maandiko yanasema yaliyopo hata yatakayokuja kuwapo, yote hayo ni ya kwenu nyie. Maanake sisi ni Bwana wa mambo yote. We are the Lord and the Master of all people, the universe, life, death, present, future, all things are ours. Hilo ni jambo la ajabu sana. Jambo la tano, sisi tuna amani. Sisi tuna amani. Maandiko yanasema katika Waefeso 2:14 kwamba kwa maana yeye ndiyo amani yetu, alitufanya sisi tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiamba cha kati kilichotutenga. Maandiko yanasema Kristo ndiye amani yetu. Sisi tuliokuwa tuna Yesu ndani, na Yesu ndo amani yetu. Na amani yetu ni nini? Amani yetu inapita fahamu za wanadamu, inapita uwezo wa kufikiri wa wanadamu. Amani yetu haiamuliwi na mazingira. Maandiko yanasema usijisumbue katika jambo lote, bali katika kila jambo kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Ndivyo amani ya Mungu itavyoweza kuwahifadhi. Amani ambayo inapita ufahamu wa kibinadamu. Hiyo amani sisi tunayo. Ndio maana sisi haijalishi kitu gani kinatokea duniani, sisi tuna amani. Tuna amani, tuna amani. Hamna jambo unaweza kuondoa amani ambayo tunayo. Tuna pesa, hatuna pesa, tuna amani. Tunaumwa, hatuumwi, tuna amani. Haijalishi duniani kuna vita, tuna amani. Maana hatuogopi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, maandiko yanasema tuna hazina za hekima na maarifa yote. Katika Wakolosai 2:3 inasema, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Kristo Yesu ambaye yupo ndani yetu. Sawa sawa na Wakolosai 1:23 kwamba siri ya zamani Mungu amependa kutufunulia sisi. Siri hiyo ambayo ni Kristo Yesu ndani yetu. Huyu Yesu ambaye yupo ndani yetu, ndani yake hazina zote za maarifa na hekima zimesitirika. Kwa hiyo kwa sababu Kristo yupo ndani yetu, hazina zozote zile za maarifa na hekima zipo ndani yetu. Hakuna hekima unayohitaji ambayo huwezi kuipata. Hekima ya kusaidia kwenye ndoa ipo ndani yako, maana Kristo yupo ndani yako. Kwenye biashara ipo ndani yako. Kwenye masomo, kwenye kila kitu hekima ipo ndani yako. Haleluya. Huu ndio utajiri ambao tunao. Hizi ndio mambo ambayo Mungu ametukirimia yapasayo utauwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hazina zote za hekima na maarifa. Hakuna maarifa ambayo unahitaji ambayo huwezi kupata. Yote yapo. Mtazame Yesu ndani yako. Mwambie asante, maana ndani yako hekima na maarifa zote zimesitirika. Bwana, nahitaji hekima katika jambo hili. Utashangaa hekima inaanza kuflow, inaanza kuflow. Watu wanasema ulijuaje? Utaambia ni Bwana ambaye yupo ndani yangu. Jambo la saba, tuna pendo la Mungu. Sisi tuna pendo la Mungu. Maandiko yanasema kwenye Warumi 5:5 kwamba na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Pendo la Mungu, Roho Mtakatifu, tunapookoka, Roho Mtakatifu alipoingia ndani yetu akamimina pendo la Mungu. Tumejaa pendo la Mungu. Na katika Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu Kwetu sisi. Kwa nini tumelifahamu? Limemiminwa ndani yetu, lipo ndani yetu, ndio maana tunalifahamu. Sio tunalifahamu pia, tunaliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani ya pendo. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Ndio maana sisi tunawapenda watu wanaotupenda, wasiotupenda, maadui zetu, wote sisi tunawapenda. Sisi hatuna uadui na mtu yeyote, ila nasema maadui zetu nikimaanisha kwamba wao wana uadui na sisi, ila sisi hatuna uadui na mtu yeyote. Tunaweza kuwapenda wengine hata wale wanaotukosea, kwa sababu hatuwapendi kwa nguvu zetu, tunawapenda kwa nguvu ya pendo la Mungu ndani yetu. Ukiona unashindwa kuwapenda watu wengine na kuwasamehe kwa sababu hujui hivi vitu, unajaribu kuwapenda watu kwa nguvu zako, lakini leo nakwambia upendo wa kuwapenda watu wengine upo ndani yako ambao umepewa bure. Wewe tu mwambie Roho Mtakatifu, nijalie kuwapenda hawa watu. Hebu Mungu wapende watu kupitia mimi. Utashangaa unaanza kuwapenda watu. Jambo la nane, tuna akili ya Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, maandiko yanasema waziwazi kwamba nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tupo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yesu ameshatupa akili, yupo ndani yetu, ambaye yeye ni Mungu wa kweli na huyo Yesu ni uzima wa milele. Ametupa sisi akili ili tuweze kumjua yeye. Haleluya! Hatujitahidi kumjua Kristo, ametupa akili za kuweza kumjua yeye aliye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Jambo la tisa, tunazo nguvu, watu wa Mungu. Tunazo nguvu duniani hapa. Bila nguvu utoboi, yaani unahitaji nguvu, lakini sisi tunajua tuna nguvu za Mungu. Mfano katika Luka ile sura ya 10 mstari wa 19, maandiko yanasema nimewapa amri ya kukanyaga nguvu, ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu ya adui mwovu. Maanake kuna nguvu ndani yetu ya kushinda ufalme wa giza. Nguvu ipo ndani yako, anza kuamini una nguvu. Ukiamini una nguvu ya Mungu ndani yako, ndio utaona hiyo nguvu ya Mungu inafanya kazi. Watu wengi wanaamini fulani ana nguvu za Mungu, hawaamini wao wana nguvu za Mungu. Ndio maana hawaoni nguvu za Mungu zikiwasaidia. Kuanzia leo anza kuamini una nguvu za Mungu, maana wewe ni mtu wa Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako. Ndivyo utaanza kuona hata nguvu zenyewe zinaongezeka, zinaongezeka. Jambo la 10, tuna tunda la Roho Mtakatifu. Tuna tunda la Roho Mtakatifu. Unapookoka, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anaachilia tunda la Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23 unatuonyesha hilo tunda. Maandiko yanasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Ndugu yangu, kama umeamini Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndani yako una upendo, una furaha, una amani, una uvumilivu, una utu wema, una fadhili, una uaminifu, una upole na kiasi. Anza kujiona katika namna hiyo, anza kukiri namna hiyo. Imani ni kuona kwanza. Ukijiona wewe sio mvumilivu, maana yake utakuwa unapingana na nguvu ya uvumilivu iliyo ndani yako. Watu wanataka kuonekana wao ni wapole. Utasikia mtu ukimwambia wewe ni mpole, sasa wewe mimi ni mpole, mimi sio mpole. No, upole ni nguvu. Bwana Yesu anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo tuna tunda la Roho Mtakatifu la kutusaidia kutembea katika tabia za kiungu, katika upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, kiasi, fadhili, uaminifu na upole. Haleluya. Hayo ndiyo mambo 10 ambayo tunayo. Jambo la mwisho nataka nikuongezee. Katika kitabu cha Mathayo 18:18 maandiko yanasema, aminini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatafungwa mbinguni, na yoyote atakayofungua duniani yatafunguliwa mbinguni. Tunajua kinachofungua na kufunga ni funguo. Funguo kazi yake sio kufungua peke yake, ni inafungua na kufunga. Maandiko yanasema jambo lolote lile mtakalolifungua duniani, mbinguni tunafungua. Mtakalolifunga duniani, mbinguni tunalifunga. Ndugu yangu, Usiombe madirisha ya mbinguni yafunguliwe. Wewe fungua vitu duniani. Fungua uponyaji, fungua uzima, utaona uzima unatokea. Funga umaskini, funga matabia mabaya mabaya, utashangaa unaweza kutembea katika tabia za kimungu. Kwa hiyo tuna funguo za kufunga mambo na kweli yakafungwa, kwa sababu mbinguni wanatu back up. Tukifunga mbinguni wanatu back up, yanafungwa. Tukifungua kadhalika the same. Hayo ni mambo 10 ambayo unayo katika Kristo Yesu. Ndugu mpendwa mtazamaji, haya mambo 10 unayapata unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unataka utembee katika mambo haya 10 ambayo nimekwambia. Unataka utembee na baraka zote za rohoni. Unataka utembee ukiwa na msamaha wa dhambi. Unataka utembee katika urithi wa Mungu. Unataka utembee katika kila kitu kiwe ni chako, kwamba kila kitu kiweze kukutumikia wewe. Unataka utembee katika amani. Unataka utembee katika hekima na maarifa yasiyoweza kuweza ku make sense kibinadamu, ya ajabu. Unataka utembee katika akili za Mungu, nguvu za Mungu, katika tunda la Roho Mtakatifu. Unataka utembee na hizi funguo. Kuna jambo unashughulika nao muda mrefu linakushinda. Funguo ya kufungua mambo mema na kufunga mabaya unaipata unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unapoamini kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na akafufuka ili upewe haki. Kama unaamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nifuatishe sala hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa kuwa ulimtoa mwanao Yesu Kristo msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zangu, na alipofufuka mimi nikapewa haki. Bwana Yesu, karibu na ingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu, asante kwa kunizaa upya, nisaidie katika kukua katika wokovu. Nifunulie neno la Kristo, nifunulie ufunulio wa Kristo ili nipate kumtumikia. Na shetani na kukataa na mambo yako yote na kazi zako zote, mimi si wa kwako tena. Asante Mungu kwa kuniokoa, maana nimefanyika mtoto wako, nimefanyika kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Sasa haya mambo 10 ambayo nimejifunza, mambo 11 yatakuwa dhahiri katika maisha yangu. E Mungu wangu, nisaidie katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification tunapoenda kumalizia kipindi chetu cha 4 ambacho kitakuwa ni cha mwisho katika mfululizo wetu. Lakini usiache pia kulike na kucomment, sema umejifunza nini. Sema umebarikiwa, uliza swali na sisi tutaweza kukujibu na kukuhudumia. Kwa hiyo ninatarajia kuona comment yako hapo, natarajia kuona ume like ili kusaidia video hii basi iweze kufika kwa watu wengi, watu wengi wapate kujifunza na watu wengi wapate kuokolewa. Mungu anakupenda, wewe ni wa thamani sana kwake, ndio maana amekuletea neno. Mungu akubariki. Tukutane katika kipindi kijacho. Haleluya.